Tumetembea, si matapeli wamezama, si ndio hii bonus tumelipa? Maneno ni namna hiyo. Ama namna gani watu wa Mumias? Ama namna gani Kakamega? Vile vile mimi vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya kazi zingine. Nimekuja hapa maneno ya maendeleo ya Kakamega na Western Kenya. Na mimi niko hapa, siondoki. Mimi niko hapa mpaka Saturday, niko area hii. Kwani iko makosa nikiendesha Kenya kutoka hapa? Kwani lazima iendeshe kutoka Nairobi? Mimi niko area hapa. Lakini hata nyinyi mnipange, msiniwache tu nimekaa hivi hivi. Ala. Mutanipangeko? Mutanipangeko? Mimi nilikuwa hapa juzi nikasema maneno ya stadium, si ndio? Yule mtu wa kandarasi wa stadium nimempatia masaa, nimemwambia either afanye hiyo kazi ama aende achome makaa, si ndio? Hakuna haja ya KUBEMBELEZANA na mtu, tumelipa pesa ya serikali. Tumeelewana? Na nimekubaliana na Fernandes ya kwamba yeye atatoa pesa kidogo, mimi nitamtolea ile mingi, nimalize hiyo stadium. Wakati AFCON tukuje tutafute namna ya kuingiza hapa ndani. Namna hiyo Kakamega, ama namna hiyo. Vile vile kesho mimi niko hapa Kakamega. Kwanza tunafanya baraza la mawaziri hapa. Nikimaliza saa 8 naenda kuanzisha ile mpango ya kuunganisha wananchi kwa stima manyumbani kwao. Hii Kakamega, hapa Kakamega tumewapatia 2.6 billion, tunataka kuunganisha wananchi 33,000 wapya katika huduma ya stima. Na hiyo kazi mimi naenda kuanzisha kesho, ndio isonge mbele, tuhakikisha kwamba stima imefika manyumbani kwenu. Waulile, tunaelewana? Huli pamoja? Kakamega tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu niliwaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe maneno ya uchumi. Hii uchumi ilikuwa imeenda segemnege, lakini sasa nimeidhibiti na sasa tutaanza kupata pesa ya kuendesha ile miradi ingine. Miradi iliyokwama ni miradi ya barabara, si mnajua hivyo? Leo nimetoka ile barabara ya kutoka Musanda kwenda Mumias, ilikuwa imekwama. Sasa nimekuja na contractor huyo jamaa, nimempatia 4 months amalizane na hiyo barabara. Barabara ingine ni hii ya kutoka Lunza hapa, hiyo inaenda Shika alafu inaenda mpaka Ikolomani. Hiyo barabara pia nimeipangia, nimepata pesa yake. Barabara ingine ni hii ya kutoka hapa airport kwenda Shinyalu alafu iende Chepsonoi. Hiyo barabara pia nimepata pesa yake, nitatangaza kandarasi nikuje nijenge 3 months nakuja kuanzisha hiyo barabara. Nyinyi mnanisikia? Watu ya Kakamega mnanisikia? Alafu ile ya kutoka hapo kwenda Musikoma kutafuta kwenda Navakholo mpaka huko nimewapatia milioni 300 sasa. Hiyo barabara tuikamilishe. Nyinyi mnanielewa? Si mliniambia, si niliwaambia kala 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 kala, wacha kusukuma maneno. Ama namna gani? Hii maneno iko na fundi yake, mimi nitanyorosha. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka muelewe hivi, nyinyi watu wa Kakamega. Sasa mimi nilisimama hapa nikasema tutakuwa na bima mpya, tutakuwa na mfumo mpya wa afya ambayo sio lazima wewe ukuwe na kazi, sio lazima uwe na uwezo. Lazima kila mmoja wetu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya tuwe na bima ya afya. Tuko pamoja? Sasa wewe mtu ya Kakamega, mimi nakuuliza sasa, tuko na mfumo mpya, kazi yako ni kujisajili. Mumejisajili? Hebu nione watu wale watu wamejiandikisha nione. Kumbe mko rada.